Mheshimiwa Mwenyekiti, leo swala la shule, wote hapa ni mashahidi, wote tunaendelea kujenga shule. Sasa hebu tuulizane wote, kama kila siku tutajenga shule, hivyo viwanja tutavipata wapi? Au nchi nzima itaenea shule? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tusiruhusu kwamba watoto wasome Jumatatu, wasome watoto grupu hili, wengine waende Jumanne, hao wengine waende Jumatano, litakuwa kosa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tutakataa, sikatai, hakuna neno, lakini viwanja tunavyo. Lakini ile Jumamosi na Jumapili si watoto wanakaa nyumbani, akili huwa inafyatuka wakienda Jumatatu. Walipoteza masomo. Lakini mheshimiwa, tutaweza Mheshimiwa Mwenyekiti kujenga shule kila siku? Miaka 64 ya uhuru tunajengaga shule. Hata wazee kule vijijini ukifika wanakuambia, sisi mambo ya shule tumechoka. Nyie hamna hadithi nyingine mpya, ni ujenzi wa shule kutwa nzima. Kwa nini watu wasisome Jumatatu wakasoma wengine, Jumanne wakasoma hao wengine, hao wakaenda tena Jumatano, litakuwa kosa gani?
Taarifa.
Mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa inatoka.
Taarifa hapa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji mzee wetu makini sana ambaye ni think tank ya taifa kwamba hoja anayoizungumza ni hoja ambayo inawezekana katika fikra mpya, kwamba hata kutumia miundombinu ya shule moja kufanyika kama shule mbili au tatu inawezekana. Wanafunzi hawa wanaingia asubuhi, wanatoka mchana, wengine wanaingia saa 8 wanatoka saa 12 jioni. Vyoo vile vile, madarasa yale yale, lakini wanaobadilishana ni wanafunzi. Kulikoni kuendelea kujenga shule na kujenga shule? Na mimi nakubaliana kweli, mwisho miji yote tutatapakaza shule tupu. Asante sana.
Ya, naiunga mkono.
Mheshimiwa Kishimba, unaipokea hiyo taarifa ya Mheshimiwa Kilumbe?
Naipokea kwa mikono sita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kufikiri. Kama tutakataa kufikiri, tutakuwa watumwa wa dunia. Dunia itakuwa ngumu mno kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tunakataa, tulipata ugonjwa wa korona hapa, tulifunga mwaka mmoja shule. Je, mlipata matatizo yoyote baada ya watoto kurudi? Mlipata wamefeli? Kama walifeli mtuambie, kama hawakufeli tuendeni na utaratibu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa Kiislamu wanasoma masaa mawili au saa moja tu Kiarabu au Qurani, wanasoma Qurani saa moja, lakini wanakariri Qurani, tunaona kwenye mashindano. Atashindwaje mtu kuelewa kusoma? Utaratibu tunaotumia Mheshimiwa Mwenyekiti ni utaratibu wa Ulaya kwa ajili ya kuwekesha. Ilikuwa ni sehemu ya kuwekesha watoto, ndio maana wanawekesha Jumatatu mpaka Ijumaa, bwana na bibi wako kazini. Sasa sisi tukifuata ni utaratibu hilo hilo tutafilisika na tutakuwa tu watumwa. Kila ukifika kazi yako ni kujenga shule. Miaka 10 ya utawala wote tunajengaga shule tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanaweza kusoma usiku wasome. Tatizo ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sababu yoyote ya kuanza kuchelewa kufikiri. Juzi hapa kama sikosei, kwenye shule ya chuo cha Kariuki cha unesi cha udaktari Kariuki, amefaulu msichana ambaye amemaliza udaktari, amesoma form 1 mpaka form 4 kwa miezi 6, na wote tumemuona, na amekwenda form 5 na 6 mwaka mmoja, na amegraduate udaktari miaka 4. Je, haliwezi kuwa wazo? Yani hatuwezi kukopi kwenye swala kama hilo tukaanza kwenda mbele ili kupoteza kuendelea kusevu huo muda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili kwa sababu najua ni kero kweli. Sisi hiyo miji yetu sasa imeisha. Miji yetu mingi ilijengwa katikati kwenye senta. Sasa hakuna pa kujenga shule. Miji inaongezeka, tutafanyaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliongee hii kwa sababu na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yupo. Na sisi wote tunamsakama Waziri wa Fedha. Sasa Waziri wa Fedha lazima uweke watu wa kufikiri kwenye ofisi yako ili kupunguza hizi pressure ambazo saa nyingine hazina sababu nyingine ya muhimu ambazo wewe unaweza kuziregulate na swala ikaenda vizuri. Baada ya mchango huo nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba.